Hata shetani apinge, Yesu atahubiriwa.
I would welcome those who are prepared for the nature talk.
Nawakaribisha waliojiandaa na somo la asilia. God is good. And all the time. I see you people, you are sad. God is good. And all the time. Our nature talk of today, we are going to talk about eagle. Eagle are the powerful birds of prey. They are nearly 70 species in the world. Eagles eat a variety of food, including fish, birds, mammals, reptiles, and amphibians. I would like to welcome next person.
Eagle can fly at 10,000 to 20,000 feet, same as we jet. Eagle can fly above the cloud to avoid rain. They can fly at least 65 meters per hour. I will welcome another person.
Characteristics of eagles. Eagles have vision. Eagles are fearless. Eagles are fearless. Eagles never eat dead meat. Eagles nurture their young ones.
Lesson that we get from an eagle. Eagle fly alone and at high altitudes. They don't fly with sparrows, ravens, and other small birds. Stay away from narrow-minded people that will bring you down.
Eagles do not eat dead things. Do not rely on your past. Eagles love the storm. Face your challenge ahead. God bless you.
Leo tutamzungumzia ndege maarufu anayeitwa tai. Tai ni ndege mwenye nguvu. Inasemekana kuwa kuna aina 70 za tai duniani. Tai anakula vyakula mbalimbali kama vile samaki, ndege, wanyama na viumbe vingine vingi. Tai ana uwezo wa kuruka futi 10,000 hadi 20,000 kama roketi. Tai huruka juu zaidi ya mawingu kukwepa mvua. Tai huruka kwa kasi ya mita 65 kwa saa moja. Tabia za tai. Tai ana maono, tai sio muoga, tai huruka juu zaidi. Namba 2, kamwe tai hali vitu vilivyokufa. Namba 3, tai hufundisha watoto wake kuruka. Tunajifunza vitu vifuatavyo kutoka kwa huyu ndege. Namba 1, tai huruka peke yake kwa njozi kubwa. Namba 2, tai huruka peke yake na tai huruka na tai wenzake tu. Namba 3, kuwa na njozi na uitazame njozi tu. Mungu awabariki.
What do you say?
Mnasemaje?
What do you say?
Mnasemaje?